Yaani ukapishana na mimi hata unioni. Tunapishana.
Mwarabu na mambo ya maaskari wapi na wapi wewe ima. Alafu wewe waongea na maaskari eh?
Nimeshakwambia swala la Mturuki niachie mimi.
Kutaka kumuua mara kaitafuta sijui mijitu sijui mijambazi sijui na mifua hivi.
Ayeye, aye mama. Ayeye, aye mama.
Bwana, mimi tu labda nikueleze. Kama ulivyosema, sijui inspector, sijui kufanyeje, sijui detective, sijui nini, sijui. Mimi sina mtu ambaye namjua ambaye anaitwa Mturuki. Huyo Mturuki simjui kabisa, sijui unamwongelea Mturuki gani. Kama ni Osman Bey, sijui unamwongelea Sanjal Bey, sijui unaongelea Alpaslan, yani sielewi unamwongelea Mturuki yupi katika huo utawala wangu. Labda cha kukusaidia mimi niendelee kuulizia ulizia, huenda nikaja kusikia kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Mturuki. Tukikutana wa mwingine ni kuonyesha ushirikiano, lakini kwa leo babangu alokuelekeza kamuulize vizuri, na kama ni uchunguzi basi karudie. Sina mtu ambaye anaitwa Mturuki ambaye mimi namfahamu binafsi. Yaani Mturuki simjui kabisa babangu, nakwambia kabisa mheshimiwa. Simjui na wala sijawahi kusikia hilo jina. Ndio kwanza mageni nasikia kwako Inspector.
Niseme kweli, napenda ujasiri wako. Yaani wewe ni mtu mmoja ambaye ni mjasiri na unajiamini. Lakini nikwambie kitu kimoja, hicho kitu unachojaribu kukificha kwangu kitakusababishia matatizo. Kwa siku ya leo sijaja kwa ajili ya ugomvi na wewe, ila nimekuja kuomba ushirikiano kwako uweze kunisaidia mimi nimpate. Ila kama unaona ukinificha itakuwa ni sahihi kwako, basi sawa, tutaona nini kitachokutokea na utajuta, kwa sababu utakuwa unashiriki na watu wanaofanya uhalifu. Sijui umenielewa? Acha mimi niende.
Patish. Marahaba, jambo. Mimi natoka kidogo.
Nilitamani kujua kama bado anaendelea kufuatilia.
Patisha mdogo wangu. Nimeshakwambia swala la Mturuki niachie mimi. Mimi ndo nalifanyia kazi. Wewe kaa tulia, majibu kutoka kwangu. Sasa hivi rudi ndani usubirie majibu kutoka kwangu.
Lakini kaka, natamani tu kujua kama unaendelea kufuatilia.
Swala la kutaka kujua utalijua tu, sio kwa sasa. Muda wote unaweza ukalijua. Kama utapata kichwa ama shingo ndio utapokujua majibu yangu kutoka kwako. Naomba utulie ndani. Mimi nitalifanyia kazi. Yeye ameshaingia kwenye familia yetu na mimi nitamwingilia kwenye familia yake mpaka yeye mwenyewe baadaye.
Kitambo mie nakumbuka kitambo sana. Yaani mimi mtumwa najituma mwenzio, mimi mtumwa najituma mwenzio, sio babu kubwa nyumbani sawa.
Vipi ndugu yangu?
Hem, sikiliza. Una kitu kingine cha kuzungumza au ndo umenisimamisha tu? Maana mada zako ndo zile zile za Mturuki na Mwarabu. Nisika nimesimama hapo ukanachanganya. Kwanza sasa hivi nimebadilika. Nishakuwa chuga, nishakuwa mtalibani, nishakuwa mfetinamu. Yaani sasa hivi dakika hii ninapoelekea nitakuwa hadi mwezi kwa sababu ndoa yangu nataka iwe salama na nipate mtoto mzuri cha 2000 afu kizuri. Si unanielewa? Mbona naangalia sana?
Nakuelewa. Kwa hiyo siku hizi wewe hutaki kunisikiliza mimi, unamsikiliza Mwarabu na Mturuki sijui.
Afu nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Wewe kwanza ushakuwa mkaidi. Unatoka kwangu unaenda kwa mwingine. Si unanielewa? Hapo hapa unavyoniona hapa. Namfuata Mturuki na Mwarabu. Nyesi mnawatafuta. Asa mimi najua nawapata watu. Afu nisikilize. Waambie na washa kuna kuwezako hao.
Mturuki na Mwarabu ni watu salama. Tulia.
Nakumbuka kitambo sana. Mimi mtumwa najituma mwenzio, mtumwa najituma mwenzio, sio babu kubwa nyumbani usahau na kazi.
Kweli Mturuki ameharibu vijana. Yaani huyu ndo anatupigia midundo ya chuga.
Mimi na wasanii we mkubwa nitwe babu. Uwe sijajua riziki mafungu sana, uwe natamani maisha.
Asante. Huyo kakako ndo kutaka uo mafia.
Umafia?
Yaani huyo kakako anavyomtafuta huyo Mturuki kutaka kumuua, mara kaitafuta sijui mijitu, sijui mijambazi, sijui na mifua hivi.
Ngoja kwanza. Kakaangu mimi Patrick.
Huyo huyo kakako unayemjua wewe.
Kakaangu ni mkorofi lakini sidhani kama anaweza kufanya unyama kama huo.
Najua mimi ninachokiongea huwezi kuniamini, ila ipo siku ndio utakuja kuamini kwamba kile kitu nilichokiongea ni cha ukweli au sio cha ukweli. Mimi naondoka.
Jumba kubwa hivi.
Ah, wewe kuna watu wanajua wewe. Hey. Odi. Mturuki. Hange yupo, hange ametoka.
Sasa
Mturuki.
Aro, utarebo. Vipi bwana hivi?
Safi kwema. Wewe bana shuka chini huko, kwa juu sasa hatuwezi kuja.
Aro, utarebo.
Hey, vipi kwema?
Swali. Naona mama kuja shemeji.
Ah, Mturuki kwanza kabla. Wewe bwana kabla sijasahau kwanza wewe shemeji yako, mimi dada yangu. Yaani hapa ninapoongea huyu mimi dada yangu. Umenielewa? Rudisha miwani ulipoikuta. Maana kwa kujiona unaangalia mbali wewe. Kabla kwanza hatujafika, maana tusiongelea mweusi mweupe akaachwa. Huko wapi? Maana kama ni ndichi ndichi kweli kweli hii kama ni machimbo basi melelani.
Shangazi akasikia. Hapa nyumbani kwa shangazi yangu.
Aha, kwa kumbe unapiga matukio alafu nikiambia kwa anti. Sawa sawa. Ehe. Ndugu bwana, kabla sisahau. Naomba nikwambie kitu. Unajua unatafutwa? Mturuki ndugu yangu unatafutwa, tena unatafutwa kweli kweli. Kuna kundi la wauni linakutafuta Mturuki kwa udi na uvumba, kwa bangi na majivu. Wewe unatafutwa wewe.
Sasa ima tufanye kitu aro, utarebo. Sikia, tufanye kitu kimoja. Dada hajajua hapa. Au kajua kila kitu.
Salama, karibuni. Asante, karibu. Karibu sana. Karibu.
Bosi, pole kwa usumbufu.
Asante sana, karibu.
Asante sana, samahani kwa mara nyingine. Nimekuja hapa ofisini kwenu, kuna ndugu yangu naambiwa mmemshikilia hapa,
Ndio.
anaitwa Mwarabu.
Ni kweli tumemshikilia ndugu Mwarabu, yupo hapa, tunaye.
Asante, hamna shida kwa sababu ni ndugu yetu.
Sitaki kujua sana nini kinamsibu, ila nataka nijue taratibu gani naweza kuzitumia nikampata Mwarabu.
Hapa kuna faili lake hili. Faili lake hili hapa. Sasa ngoja nimgie mkubwa wangu apate kukwambia.
Asante sana.
Naweza mkasubiri nje.
Asante. Asante. Nategemea ushirikiano wenu.
Oh, karibu sana dada. Karibuni, karibuni.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Ah, dada karibu sana. Tunafanyaje sasa?
Yaani hapa hakuna cha kufanya, umenielewa? Sasa huyu unayemwona hapa ndo master plan. Yaani huyu unayemwona hapa, huyu ndo mzizi wote kashikilia yeye. Huyu ndo anajua waganga, huyu ndo anajua Watanga, huyu anajua Sumbawanga, huyu anajua Bagamoyo. Yaani hapa unapomuona. Dada, yule mtu ambaye alikuwa anakuambia ndo huyu. Mturuki atakao kushughulikiwa sijui ni na nini huyu. Sasa dadangu huyu atakuwa apelekwe kwa mganga, akutane kwanza na menyu kama restaurant. Apangiwe 1 2 3 4 5 6 ndio apate kutibiwa. Lakini huyu anaitwa mfalme ndio. Kwa kuitikia huyu hajambo. Yaani huyu ndo atakuwa haji mwisho wa siku hapo apange. Sasa tupe ratiba yako wewe.
Tuonane kesho kutwa.
Kwa shughuli yake huyu inabidi twende Mtwara. Twende Mtwara ndo yani Mtwara huko unaweza usionekane. Yaani ukapishana na mimi hata unioni. Tunapishana tu. Sawa? Inabidi twende Mtwara.
Unaona balaa sasa, huo ni uganga wa Kimakonde. Yaani wa Makonde chale wale unawaona wale ndio uganga huo anaoongelea huyu. Yaani wale wanauguza mgonjwa hajakata roho wanamalizia wao. Alafu wanagawana na Mungu pasu kwa pasu. Wewe chukua roho tunabaki na mwili. Wanatafuna kula nyama, maisha yanaendelea. Sio unaelewa Mturuki?
Aro,
Sasa cha kufanya ratiba ipo hivi. Toka njoo kwangu. Mimi nikushike mkono moja kwa moja ukutane kwa dada. Tusafiri. Lakini ninachokuambia, sio uje alafu utakugeuka. Unakuja hapa unachukua mzigo moja kwa moja tusafiri tunaenda wapi? Ila angalizo ninalokupa, Mturuki usije ukanijia na watu. Sio unanijia na vivuli vingi, njoo wewe kama wewe. Tena ikiwezekana njoo usiku. Ukinijia na watu kibao mimi nakuitia mwizi. Unanijua. Hilo la kwanza, la pili naomba usije ukanisahau katika ufalme wako. Yaani sio kesho na kesho kutwa hujafanikiwa hapo nikadaa, I say wewe mimi ndo nakupeleka Mtwara na mimi ndo nitakayerudi kuja ku revenge. Nitakunyoosha. Sio unanielewa Mturuki? Sasa liitikie kama unavyoliitikia, sisi wenzako tunaondoka. Mchumia jango la na kwa sisi tumeshiba.
Naona tumeelewana.
Vipi afande Magogo? Fresh ndugu yangu, poa. Poa kama kawa eh?
Habari kiongozi.
Bwana, nimekuja kumchukua Mwarabu.
Mbona kiwepesi? Kuna taratibu ndugu yangu.
Daiona. Wewe Mwarabu wewe, njoo hapa.
Naja.
Njoo haraka.
Jamani. Jamani. Huku sasa ukanuka mavi.
Pita, pita, pita.
Ukanuka mkojo huku.
Pita, pita. Ah. Twende bwana.
Nimekosa hata usingizi.
Wanakimbiaga hawa.
Sana. Mimi mkimbie nani?
Afande Magoma.
Ndio.
Aliandikisha nini huyu?
Au ana viatu peke yake tukanda mbili hivi hapa.
Ah, kana mbili.
Subiri basi kwanza.
Tuendelee na
Hawa ni kina nani?
Huyu mdogo wetu bwana. Sema kuna muda ndo kama hivyo.
Mimi siwatambui, siwaelewi. Hapa mimi nimeletwa na kesi sijui ya utapeli huko, sijui ndugu yangu, mimi nashangaa mmekuja watu wengine hapa, mimi siwaelewi.
Afande, hebu mpatie vitu vyake tuondoke bwana.
Huyu kaja na ndala tu peke yake huyu.
Haita wapi?
Kaja na ndala tu.
Kajiandaa.
Oya.
Vaa twende.
Mvaa bwana, tayari bwana. Mchukue ndugu yenu nendeni bwana. Ah.
Hawa sio ndugu zangu mimi jamani, mwanchanganya.
Tuondoke.
Mmenitoa sero jamani, lakini mimi moyo wangu wanadunda jamani, wanipigia udafadafa jamani.
Ingia ndugu zako.
Wewe zako mmoja kukutoa na kata kutoka. Unaona pazuri mwe?
Hivyo Mwarabu. Wewe Mwarabu zinakuingia kweli kichwani za kutosha kweli wewe? Yaani nimetoka huko nilikotoka mimi mwenzako kaka yako kashatafuta shuzi, kashaleta tena tafuta mjambaji, nafika hapa nakutaona kukuta mpande ya keki pamoja na Sprite.
Haya, hilo lina ubaya gani?
Kwa maana wafanya Mturuki mazuri. Eh? Hivi nyezi zinawatosha kweli kichwani huko? Au ndio akili nywele na nini tena mshazo kwa dread tena mshazinga singa zimejifunga funga tena akili zenyewe zote zimejikusanya sehemu moja.
Uwe mpole. Hivi wewe tunatakiwa tukufunge speed governor ya kuongea, si ndio? Kwa nini wewe umekuja hapa ni kuropoka tu, waongea wewe tu, hata mimi hujasikia hata nukta ya neno langu.
Salamu kitu gani bwana wewe? Salamu salamu dawa ya kuchua. Eh? Hivyo na akili sasa hivi unataka salamu wakati ninapokuambia sikiliza nikwambie Mwarabu. Yaani nakwambia kabisa Mwarabu, Mturuki kalitafuta shuzi, linamtafuta mjambaji, utalijamba wewe Mwarabu wa mwenzie.
Ah, sasa hapo mimi ninaingiaje sasa hapo mambo ya Mturuki yale ya mimi ninahusika sasa hapo?
Yaani katika hili Mwarabu ninajivua, ninachokuambia unatafutwa wewe, anatafutwa Mturuki. Kuna maaskari wameshaingia mtaani wanawasaka na hawavai combat.
Mwarabu na mambo ya maaskari wapi na wapi wewe ima. Alafu wewe waongea na maaskari eh? Wewe kumbe wakutana na maaskari wewe.
Ndio nakwambia ndio nimeanza leo.
Halafu waje kukutana na mie tena.
Ila ninachokuambia mnatafutwa. Tena mnatafutwa kabisa.
Ah, Sokolo rafiki yangu.
Sio waleta nyumbani.
Mtume Muhammad.
Nilikwambia hii dunia ni ndogo sana. Na naona muda huu tumekutana, umejumuika na rafiki yako Mwarabu.
Haya, huyu ni nani mie antambua halafu mie simtambui. Huyu ni nani?
Mwarabu. Maswali gani unaniuliza? Kwani nimekwambiaje hapa nilipokuja? Nimekupa taarifa gani?
Sasa wewe unaanza kushirikiana na maaskari eh?
Mnaanza na marafiki na maskari vipi na nilipokuja kupata taarifa?
Haya,
Wewe Mwarabu sikiliza nikwambie Mwarabu. Mwarabu.
nitawakuta hapo.
Mwarabu wewe Mwarabu.
Mwenzako ameshakuambia. Nilikwambia kitu kimoja. Huu ushirikiano wako utakuweka salama. Ona sasa. Yako wapi?
Unajua nini mheshimiwa? Mimi sio kama namjua huyu Mwarabu. Yaani kilichofanyika. Umeona palipokuwa amekaa? Angalia palipokuwa amekaa kwa sababu mmoja alikuwa
Mama niombe kwa Mungu wangu, nikikosa nitete kwa ndugu zangu, kwanza mama.